Crazy Rocket now available on PMBet.
Mkali wa R&B kutoka pale nchini Marekani ambaye si mwingine huyu ni Breezy, ambaye wengi sana tunamjua kwa Chris Brown, lakini hata ukisikia jina la Breezy basi halikupasui kichwa. Hatimaye ananusa hewa sasa hivi ya Afrika. Maana yake hivi sasa tunavyoongea mimi na wewe hapa unavyonisikiliza, yupo nchini South Africa, ambapo kuna video ilikuwa ikimuonyesha huyo mwanamuziki Chris Brown jana akitua South Africa kwa ajili ya tamasha lake la Jumamosi hii hapa, anamaanisha Disemba 14 na Jumapili Disemba 15, ambapo Chris Brown atatumbuiza katika uwanja wa FNB uliopo jijini Johannesburg, ambapo uko nchini Afrika Kusini, na unaambiwa kwamba tiketi zote tayari ni sold out. Ukiambiwa sold out maana yake kwamba hakuna hata wa kuweka mguu, maana yake kumejaa kote. Sasa na hii ni saa moja tu baada ya kutangaza show yake, licha ya wanaharakati walijitokezaga kupinga hiyo show. Kama unakumbuka kipindi kile wakasema kwamba Chris Brown alishafanyaga vitendo vya kinyanyapaa kwa wanawake, vile kesi yake ilivyokuwa ikimwandama na mpenzi wake wa zamani Rihanna mpaka ikampelekea kwenda jela na nini, kwamba haheshimu wanawake na vitu kama hivyo. Lakini Chris Brown mwenyewe alijitokeza na kudhibitisha kwamba show hiyo itakuwepo na tamasha hilo litakuwepo nchini humo, japokuwa imepelekwa mbele, lakini imeweza kufanyika. Na onyesho hili la kwanza kabisa kwa Chris Brown South Africa tu nikuambie, na kipindi cha miaka 10 yote tiketi za tamasha hilo Disemba 14 zilikuwa zimeshauzwa takribani kwa shilingi 700,000, huku nchini kabisa zikiuzwa kwa 600 hivi kama shilingi 82,000. Sasa kuna tiketi za 700,000 afu kuna tiketi za 82,000. Unaweza ukaona kwamba ni gap gani hilo ambapo amewapiga wasanii wengi ambao wanataka kufanya show huko lakini hawawezi kufikia level au viwango vya Chris Brown. Cha msingi ukiwa unayumbishwa yumbishwa hivi na stories mbili tatu bla bla nyingi za watu, kumbuka kwamba wao wenyewe wanajua kabisa kwamba umeshajutia ndani yako na una uwezo wa kufanya kitu kikubwa zaidi. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2. Asante sana kwa kuendelea kuwa mdau mkubwa. Asante kwa kuendelea kuifuatilia PMTV2 Tanzania. Asante sana kwa kuwa mdau na sisi tunakupenda sana, na tunavyoenda kufunga mwaka basi wewe ni mgeni wetu wa thamani sana. Sisi kama tukiwa wageni masikioni kwako, basi na wewe tunakupokea uwe rafiki yetu wa thamani sana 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 sana. Mpaka wakati mwingine, mimi nikutakie nyakati njema. Bye bye.
Crazy Rocket now available on PMBet.